Tuchukue tahadhari na hatua za kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huu. Kubwa, tunaendelea kusisitiza kuzingatia kanuni za afya na usafi, ikiwemo kunawa mikono mara kwa mara kwa sabuni na maji tiririka, lakini pia kukaa mbali na mtu yoyote ambaye ana magonjwa ya mfumo wa hewa, hasa hasa anayekohoa na kupiga chafya. Hata mtu akipiga chafya, tunaomba sana, tunaendelea kuwahamasisha wafunike mdomo au pua pale ambapo wanapiga chafya au wanakohoa, na ikiwezekana pia tunaelekeza kwamba kutumia kiwiko cha mkono. Maana yake sasa, kwa sababu ugonjwa huu unaambukiza kupitia majimaji yanayotoka kwenye mdomo, kwenye pua au kwenye macho. Kwa hiyo ukiweza kumkinga inakuwa ni rahisi pia kutomwambukiza mtu mwingine. Hilo ndio kubwa.